Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na MIRIAM ODEMBA. Tunafahamu MIRIAM ODEMBA jamani, yuko ni mpenzi wa Ibra kama ambavyo tetesi zinasema na ambavyo yeye mwenyewe anasema kwamba bwana anamkubali sana Ibra na anampenda sana Ibra, na tunaonaga jinsi ambavyo wanafanya mambo yao na nini. Kipindi kile amekuja Ibra akaenda kumpokea airport, akaenda hotelini, mara sijui anafanyaje, yani ni watu ambao wanaonyesha kama wako in love, yes. Kwa sasa manake MIRIAM ODEMBA yuko upande wa WCB. No, yuko upande wa WCB. MIRIAM ODEMBA yuko upande wa Konde Gang. Sasa kuna huu ujumbe ambao kaweza kuandika Romy Jons. MIRIAM ODEMBA pia naye ameona aweke maoni yake babu Romy Jons bwana anaonekana kama kuchukizwa na wasanii ambao Diamond Platnumz kawasaidia, lakini mwisho wa siku amekuja kuwa na dharau, kebehi, majivuno, wanamtukana Diamond Platnumz, wanamdhalilisha hivyo yani. Sasa Romy Jons akaja akasema, barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo zako na wasanii tofauti wa nchi mbalimbali, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye muziki hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Anasema sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikuwa unawekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako, hadi kafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako. Hasa kwamba mara Davido, mara P Square, mara Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa wa moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako. Anasema kwamba hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, anasema nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu zako, akili na pesa kwenye biashara yako ya redio na TV? Wanasema kikulacho kikungoni mwako. Anasema kwamba wale wale uliowafungulia milango njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda na kukukebei. Tukiangalia top charts za wasanii wote ni wale ambao walitoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba zote za mwanzo huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Anasema kwamba ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali wake mwenyewe na kutengeneza familia yake. Lakini sasa si lazima kuponda ama kukebei mzazi wako. Angalia kina Lil Wayne bado wako pamoja na kina Drake na wanaperform pamoja kwenye matamasha ya Drake. Usher Raymond bado yuko na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Anasema jaribu kuwekeza nguvu zako brother kwenye kwamba mwenyewe tuone, huenda sasa hivi ungekuwa hata na album na Chris Brown kuliko kuwekeza muda nguvu kwa watu wasiokuwa na shukrani. Naomba kuwasilisha. Ambapo Diamond Platnumz akaja akasema kwamba hivi sasa hivi ndo nimegundua kwa nini watu kama kina Davido, kina Wizkid na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza muda na pesa, na kwamba na sio kupoteza nguvu maarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasaini. Anasema kwamba hii industry haina shukurani kabisa. Anasema bati usiumie. Anasema hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana kutoka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. MIRIAM ODEMBA akaja akaandika kwamba baada ya kuona sasa hayo mambo yanaendelea, MIRIAM ODEMBA hapa akaja akasema kwamba wema unauzwa wapi nami nikanunue. MIRIAM ODEMBA anasema wema unauzwa wapi na mimi nikanunue. Anasema kwamba Diamond ni kiboko. Anasema pesa chukue na bado anataka wema na shukurani, kwamba anataka wema wa shukurani. Kwamba bwana Diamond ni kiboko, pesa chukue na bado anataka wema wa shukurani. Ambapo Mwijaku pia hapa amekuja na kucomment na kusema kwamba leo yani Mwijaku bana, by the way Mwijaku tunafahamu yeye aga haungani kabisa na WCB. Anasema kwamba sikutegemea kama na ukubwa wako unaweza kuongea nonsense kama hizi. Leo ndo nimejua upeo wako wa kufikiri ni mdogo sana mno. Naona bwana. Hapa naona PCK akaja akasema sijui ile Ivani naye kayakanyaga nini tena maskini. Haya bwana, hapa naona huyo mwingine akaja akasema haiwezekani watoto wote watoke kwa kinyongo. Inawezekana mzazi akawa na matatizo na kwa kuwa amewasaidia sasa anataka kuabudiwa. Kuna sehemu mzazi amechemka na asipogundua mapema Watoto wake wote watamnyea. Kuna umuhimu wa kujitafakari sana. So hapa anasema kwamba haiwezekani kila mmoja anayetoka kwenye record label ya WCB basi atoke kwa ugomvi na kinyongo. Inawezekana kweli mzazi akawa na tatizo. Mwingine anasema kwamba kweli kabisa, yani huyu Mondi wanamuona ni mwema, ila hapa sio bure, kuna kitu kinajificha nyuma ya kamera. Mwingine akaja akasema well said, kwa sababu kwamba hawa watoto pia wamechangia sana ukuaji wa hiyo WCB na Diamond pia kwamba na Diamond pia, so asikae anaangalia usikae unaangalia Diamond tu sababu akawatoa na wakiondoka inakuwa kesi, sijui wanataka sijui tunataka hiko mara kile. Anasema kwamba waache bwana. Mwingine akaja pia akasema kwamba inawezekana Mondi kajitoa sana, inawezekana Mondi kajitoa sana. Baba ni baba, mama ni mama. Unaweza kumsema mama yako aliyekuzaa kwa ubaya, kaa utafakari, wache ushabiki wa kishamba. Mwingine akaja akasema kuna nini tena, mbona maandishi marefu hivyo jamani? Kasa kwamba kweli ni barua haijaniingia akilini. Anasema kwamba kweli hii barua haijaniingia akilini. Ina maana unataka wasanii alionao kwenye lebo wafukuze abaki peke yake ama aache kuleta wasanii wengine. Mwingine akaja akasema yani nimesoma hadi machozi amenilengalenga. Sasa kwamba kweli sasa kwamba mbona mambo ni magumu sana brother Romy Jons. Unataka wapoteze wote kwa lengo lako, kwamba unataka wapoteze wote ndo lengo lako, mwache tu. Sasa kwamba ila asiwape kiki, wakimkashifu wapotezee. Sasa mtoto akionyea mkono huwezi kukata, lazima tu utauosha na mambo mengine yataendelea. Baadhi ya comment za watu, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.